Yesu asifiwe, mpendwa mtizamaji wa chaneli yetu ya Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Karibu, ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa kuweza kujifunza neno lake, na ninakukaribisha ili uweze kushiriki pamoja nasi kipindi ambacho tutafundisha leo. Basi tufungue kwa maombi. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru Bwana, asante kwa ajili ya baraka zako, asante kwa ajili ya msikilizaji huyu Bwana ambaye hakika amechukua muda wake na hatua yake kwa imani. Bwana, sio kunisikiliza mimi bali kulisikiliza neno lako takatifu. Ninakusihi kwa rehema zako Mungu wa mbinguni, nenda Mungu wa rehema ukamulike katika moyo wake, mfundishe Bwana, weka Roho yako Mtakatifu akapate kuzishuhudia na kumkumbusha kazi zako. Katika jina la Yesu Kristo Jehova, anza nasi na ukamalize nasi kipindi hiki katika Mtoto Mtakatifu Bwana, naomba na kushukuru, amina. Basi mpendwa mtazamaji, karibu, na tunaendelea na mtiririko wa vipindi vyetu ambavyo tunajifunza maneno ya Mungu mengi mengi, na hapa tumekuwa tunafundisha vitu tofauti kwa ajili ya neno la Mungu. Ukiingia kuna masomo mengi ambayo yamefundishwa mengi sana. Sasa hivi tuna zaidi ya vipindi takribani 50 na kitu ambavyo tayari vimeshafundishwa na ambavyo vipo kwenye mafungu, na yamkini ukivitoa kila kimoja kikawa peke yake, basi kwa kadri ya rehema na neema za Mungu alizotupa tunaweza tukawa na vipindi vingi zaidi ya 100 mpaka sasa. Basi leo nikukaribishe katika wakati mwingine, tunataka tuanze kitu kipya. Huwa ninaona kwamba kuna umuhimu wa kuanzisha kitu kipya kadri tunavyoenda kujifunza neno la Mungu. Kitu ambacho nataka tujifunze leo ni somo ambalo tutalianza au kozi ambayo tutaianza inayofahamika kwa kichwa, somo hili tutaliita maombi. Nataka ujifunze mpendwa mtizamaji kuweza kujua kwamba maombi ni kitu gani na yamkini maombi yana faida gani au yana hasara gani kwa Mkristo. Na unapoishi kwa imani, yamkini ni kitu gani ambacho sasa kinakufaa wewe kuishi kama Mkristo na namna ya kuenenda kwa Ukristo ulionao. Kama nilivyosema, nisichukue muda mwingi kueleza, nitaeleza kwa kifupi tu. Tumesoma habari za asili ya mwanadamu, lakini tukajifunza kwamba sisi tunaomtegemea Kristo basi tunaamini kabisa kwamba Mungu ndio aliyetuumba, Mungu ndiye kila kitu katika maisha yetu. Na zaidi ya hapo, kitu kingine cha kufahamu ni kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo, unaona kuna nyakati ambazo Mungu alikuwa akishuka na kwenda bustanini na kukutana na Adamu. Manake Mungu alikuwa akiteremka na Adamu alikuwa anagundua kabisa, alikuwa anajua kwamba hakika sasa huyu ni Mungu anayekuja, na wanakaa wanazungumza mpaka watakapomaliza. Yamkini Mungu anataka kujua ya Adamu na Adamu anataka kujua ya Mungu. Walikuwa wana uwezo wa kuwasiliana moja kwa moja, kwamba Adamu anaongea na Mungu anaongea, Adamu anasikia na Mungu anamsikia Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa njia ile ilikuwa ni namna ambapo hawa watu wawili wanaweza kusikilizana. Sasa inaweza ikawa ni tofauti kidogo mpaka sasa. Njia ambayo sisi tunayo tunaposema kwamba tulimpokea Kristo kwa imani, manake sasa unakuta kwamba uwezo wetu mkubwa tunatembea katika imani. Na Paulo anasema kama mlivyoipokea kwa imani, basi tembeeni vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapotembea kwa imani, njia pekee muhimu kabisa ya kuweza kuzungumza na Mungu aliyetuumba ni kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ni kitu muhimu, na nimeshawahi kusimulia kwamba na kufundisha kwamba sisi huwa hatuelewi, lakini moja, mambo mengi yanaweza yakawa yanakamilika katika maombi bila sisi kujua. Lakini njia pekee ya sisi kuendelea kujenga mahusiano yetu na kujijenga kuimarika kiroho ni lazima tuwe watu wa kuomba. Katika kitabu kile, kama unasoma habari za Wafalme, kwenye kitabu kile cha Wafalme unakuta Biblia inazungumza kwamba kuomba kwake mwenye haki kunafaa akiomba kwa imani. Basi leo tunapoanza hii kozi, kuna mambo ambayo ninataka uweze kuyafahamu. Kozi hii tutazingatia maombi. Na ingawa tuna nia ya kuona kwamba maombi ni kozi ya kitaaluma, lakini nia ya msingi ni kutoa au kufundisha juu ya maombi na kuhamasisha msomaji kuwa na uwezo wa kuomba kwa bidii na kuomba mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunasema kwamba ikiwa masomo au kozi tunayoitoa inakuwezesha wewe kupata majibu ya maswali kadha ya kadhalika ambayo unayo kuhusu maombi, lakini haikuhimizi kuwa muombaji bora, mtu ambaye unaomba mara kwa mara, mtu ambaye unaomba kwa bidii, ukawa na furaha, ukawa na baraka katika maisha yako kupitia maombi, basi kuna kitu ambacho utakuwa umekikosa. Mara nyingine ni kwamba watu wengi wanataka kuingia kwenye maombi kwa sababu wana vitu vyao fulani ambavyo wanataka kuvitatua au kupata majibu kupitia vitu hivyo. Lakini kusudi zima la maombi au kitu ambacho nataka tuanze kujifunza sasa ni ikusaidie, ichochee. Neno la Mungu linasema chochea karama ya Mungu iliyoko ndani yako. Yamkini Mungu amekupa karama na kipawa cha uombaji. Na tunavyokufundisha maeneo hapa, japokuwa tunaelewa kabisa kwamba hii inaweza ikawa ni somo la kitaaluma, wengine wanaweza kuwa wanafundisha vyuo vingi, watu wengi wanafundisha kuhusu maombi, lakini mimi nia yangu ninataka kukuhamasisha wewe uwe mwombaji bora, mtu mwenye kuomba kwa bidii, mtu unayeomba mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio tu kupata majibu, japokuwa ninaamini katika kozi pia utapata majibu mengi yatakayokusaidia katika habari za maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma Biblia viko vitu vingi sana, ziko hadithi nyingi sana za watu ambao walikuwa ni waamini, watu ambao ni waaminifu mbele za Mungu. Yamkini wengine wameshawahi kuingia, na wewe mwenyewe labda umeshawahi kusoma. Wapo walioomba alafu Mungu akajibu maombi yao, wapo ambao waliomba na Mungu hakujibu maombi yao. Hapa kupitia channel yetu hii tutaangazia hayo mambo kwamba kwa nini wakati mwingine unaweza ukaomba Mungu akajibu maombi yako, lakini pia iko hatari nyuma yake Mungu anapojibu maombi kwa wale wanaomwamini. Unaweza ukajiuliza kwamba ni hatari gani? Basi tutajifunza, endelea kukaa nasi mahali hapa pamoja. Lakini pia kwa wale ambao wanaomba na Mungu hatendi au Mungu hajibu kile wanachokiomba, wakati mwingine wanavunjika moyo na kurudi nyuma. Basi tutakapokuwa tunaendelea hapa, tutaendelea kukufundisha, nitaendelea kukufundisha kwamba yamkini katika maombi ambayo umeomba na Mungu hakujibu, kwamba yamkini ni kwa sababu gani, lakini pia hiyo isikuvunje moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kihistoria maombi yamekuwa ni kitu muhimu sana kwa Wakristo, na kupitia maombi tumekuwa na uwezo wa kuufikia moyo wa Mungu kwa urahisi na kupata nguvu. Tuna gain access katika moyo wa Mungu, tunakuwa na uwezo wa kudrain nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu cha msingi cha kuelewa wakati mwingine tunapokuwa tunaingia katika maombi, kitu cha msingi cha kuelewa ni kwamba hatuzitegemei tena nguvu zetu wala uwezo wetu wala maarifa yetu wala rasilimali tulizo nazo. Badala yake tunafungua maisha yetu na kumruhusu Mungu afanye kazi yake kupitia sisi kwa njia iliyo nzuri na bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa namna za ajabu na za kushangaza, kwa sababu watu wengine wanapoona yale matendo ambayo Mungu anayatenda kupitia kwetu yanakuwa ni matendo ya kushangaza, matendo ya kuvutia, basi wao pia wanavutika kumtafuta huyu Mungu ambaye sisi tunamwabudu. Kama ni msomaji mzuri, nitakuwa nakwenda natoka kidogo, nakupa na kihistoria kidogo ambacho kitakusaidia. Kama ni msomaji mzuri, kama unafuatilia historia nzuri ya Samsoni, kuna mtu mmoja mahali fulani hivi, mtoto wa mfalme ambaye alikuwa anatamani kuwa na nguvu na uweza kama aliyokuwa nao Samsoni. Na ukienda zile hatua za mwisho baada ya kumkamata, kumweka ndani na kumtesa sana, kabla ya kumchukua kwenda kumuonesha kwenye yale maonesho kwenye hekalu lile la Dagon, hekalu ambalo lilikuwa la mfalme, na ile sanamu ya Dagon ambayo ilikuwa mahali pale, unakuta alimbana Samsoni kwamba niambie au nitawezaje kupata nguvu za Mungu unayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa namna moja, rafiki yake, ndugu yake, mdogo wake mpendwa Caleb akamwambia yule mtoto wa mfalme kwamba hiki sio kitu unachokifikiria kwamba ni cha kupata.
Lakini ukiwa mwaminifu, mtiifu, ukawa muongofu katika huyu Mungu tunayemtegemea, basi Mungu huyu atakupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi, hatutegemei uwezo wetu. Sio uwezo wetu unaotenda kazi ndani yetu, bali ni uwezo wa Mungu utendao kazi ndani yetu, sio rasilimali zetu, sio nini. Na kuna masomo mengine ambayo nayafundisha makosa ya watumishi. Unakuta mtumishi mmoja, mtumishi mwingine anasema labda nguvu ya madhabahu yangu, nguvu ya nini, vitu vitu vitu, lakini sio kweli. Unless ile madhabahu ni kwamba wewe unajua ni namna gani ulivyoitengeneza, ni maagano na mapatano gani ambayo umeyaingia, ni Mungu yupi ambaye umemweka anayehudumia ile madhabahu mahali pale, ndio unaweza ukasema hii ni madhabahu ya kwangu. Lakini sisi hatutegemei rasilimali zetu, hatutegemei elimu yetu, hatutegemei utajiri wetu, hatujitegemei chochote kwa ufahamu wala akili zetu, bali tunamtegemea Mungu. Tunamwacha yeye Mungu mwenyewe aingie. Sisi tunafungua moyo kupitia maombi, Mungu aingie atende kazi zake kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaposoma ni kwamba hata Yesu mwenyewe alitumia muda mwingi sana katika maombi. Kama ni msomaji mzuri basi utajua. Wakati mwingine aliomba usiku kucha. Kama ni msomaji mzuri pia utajua. Aliomba kwa bidii katika hatua tofauti za maisha yake. Kila alivyokuwa anapitia hatua moja kwenda nyingine, Yesu alikuwa ni mtu wa maombi. Na ukitaka kwa uchache tu ni kwamba utakumbuka kwamba kabla ya kuchagua wanafunzi wake aliingia katika maombi. Wakati akiwa msalabani na kabla ya kwenda msalabani aliingia katika maombi. Kumbuka nyakati zile ambazo kabla ya kukanwa na baada ya kukanwa na Petro, Yesu alikuwa katika maombi. Habari za kabla hajamfufua Lazaro na vitu vingi, kabla hajakata mikate, hajakata samaki na vitu kama hivyo, alikuwa Yesu anaingia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitu ambacho nilijifunza cha kuvutia, na tutaendelea kuweka masomo haya hapo chini ili uweze kuona, ni kwamba kupitia maombi Mungu kuna vitu ambavyo ameviahidi katika maisha yetu. Na tutakapoanza kusoma, huu ni utangulizi, tutakapoanza kusoma sasa kozi yenyewe ya maombi, ninaamini kabisa tutafikia kwenye kipengele ambacho nitakuwa ninaweka pale kuthibitisha kabisa kimaandiko kwamba Mungu amekubali na ameyaweka baadhi ya mambo mbele yetu. Ninapenda huu mstari na nitakuja baadaye nitauweka hapo. Mungu anasema ameweka mbele yetu, anasema ameweka hiki na hiki, ameweka hiki na hiki, alafu chagua hiki ili uweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni kitu cha upumbavu sana kwetu sana sisi ambao ni Wakristo. Wakati Mungu anaahidi kutusikia, Mungu anaahidi kutusaidia, Mungu anaahidi kututia moyo, Mungu anaahidi kutulinda, Mungu anaahidi kutuimarisha, Mungu anaahidi kutuongoza. Yaani wakati Mungu ameahidi kabisa kupitia maombi, neno la Mungu linasema bisheni, sio mtafunguliwa, aombaye sio nini nini, sio vitu gani. Yako mambo mengi ambayo Mungu anatudhihirishia kwamba unapobisha basi yeye anafungua, unapoomba anakupa. Sasa ni kitu kitakuwa ni cha kipuuzi kidogo au cha kipumbavu kwa Wakristo kama hakika Mungu tunayemwabudu ametudhihirishia na kutuhakikishia kwamba atatusikia na kujibu maombi yetu, alafu sisi tusiombe. Sasa ni vitu ambavyo tutakuja kuendelea kujifunza tutakapokuwa tumeianza hii kozi ambayo tunafikiria. Na wakati mwingine maombi yetu hayapaswi kuwa marefu. Hayapaswi kuwa marefu. Yaani kuna kipindi kama Mungu amekupa karama hiyo ya uombaji, omba. Lakini wakati mwingine watu wanafikiria kwamba labda maombi marefu ndio maombi ambayo Mungu anayasikia na vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu ya unyoofu ni muhimu zaidi kuliko urefu. Kwa hiyo unyoofu, sincerity. Wazungu wanasema sincerity. Unapoenda mbele ya Mungu kama ukijua kwamba huyu ni baba yangu na ni rafiki yako. Neno la Mungu linazungumza kwamba ninyi mmekuwa rafiki zangu, sio watumwa tena. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba huyu ni baba yetu, huyu ni rafiki yetu. Kuanza maelezo mengi, hapana. Inapaswa unapoenda mbele za Mungu umweleze kabisa kwamba mimi tatizo langu ni hili, shida yangu ni hili, kosa langu ni hili. Unaomba toba na kuondoka.
Kwa hiyo maombi hayapaswi kuwa marefu, lakini Mungu akikupa karama ya kuomba kwa urefu, omba, hatukuzuii. Lakini unyoofu, ile sincerity ni muhimu zaidi kulikoni urefu wa maombi. Pia muonekano wa mwili sio kitu muhimu sana, kwani katika nyakati za Biblia watu walisali kwa namna tofauti. Wengine walisali nyuso zao zikielekea mbinguni, wengine nyuso zao zikielekea ardhini, wengine wakiwa wameinama, wengine wamepiga magoti, wengine wamesimama, na wakati mwingine wanaomba pia. Kuna maeneo ambayo utakuja kufundisha. Kwa hiyo hili litakuwa ni kisehemu mojawapo kwamba uombe vipi. Unaweza ukafikiri kwamba staili ya maombi labda inamplease Mungu kulikoni hii. Tutakuja kujadili mambo kama hayo. Lakini pia uombe wapi? Ni mahali gani ambapo panafaa wewe kufanya hayo maombi? Ni kitu muhimu kidogo, lakini tutakuja kusali. Lakini ukisoma kwa nyakati zile za kale ni kwamba watu waliomba sehemu nyingi. Watu waliomba katika nyumba zao, waliomba katika vyumba, waliomba barabarani, wapo walioomba baharini. Kwa hiyo mambo kama hayo tutakuja kuyaangalia tunapotazama. Wengine waliomba katika makundi, wengine waliomba wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ina ahadi nyingi sana kuhusu maombi. Inatia moyo kuomba na inaleta motisha watu waendelee kuomba wakimtegemea Mungu. Biblia pia inatuhakikishia kwamba Mungu husikia maombi yetu na kuyajibu. Na katika kozi hii tutaangalia mambo hayo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lengo la kusoma kozi hii isiwe tu kujifunza zaidi juu ya masuala ya maombi, lakini badala yake ni kukutengenezea msukumo. Kitu ambacho natamani mimi tutakapokuwa tunajifunza masomo haya ya maombi ni kwamba ni kutengenezee msukumo au niongeze chachu, nichochee ile karama na kipawa cha Mungu alichokiweka ndani yako ili kuzidi kukufundisha neno la Mungu, uwe na uwezo mkubwa wa kupokea, lakini uwe mwombaji bora. Nimeshawahi kufundisha, nimezungumza hii kitu kwamba inawezekana katika ufalme wa Mungu viko vitengo vingi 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 sana. Lakini kwangu mimi, sijui kwako wewe mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kwangu mimi hakuna injini muhimu muhimu kabisa, iwe katika ufalme wa mbinguni au hapa duniani tunapomtumikia Mungu, kama kitengo cha maombi. Na wewe pia unaweza ukawa ni shahidi juu ya swala hilo. Lakini katika ulimwengu huu wa sasa, kitengo hiki ambacho ni muhimu na injini ya kanisa na injini ya watu wa Mungu kimekuwa hakipewi nguvu ya kutosha, kinadharauliwa. Unaweza kukuta kuna kamati, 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 lakini kamati ya maombi, watu wengi kwenye majumba mengi ya ibada, watu kwenye makongamano mengi, wale ambao wanajua siri zilizo muhimu kabisa za kimungu, injini muhimu ni katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitengo muhimu, na hata katika ufalme wa Mungu kitengo muhimu ni kitengo cha maombi. Japokuwa katika makanisa mengi kama nilivyozungumza, hakuna watu wanaodharauliwa kama waombaji. Unaweza ukawa shahidi kwenye kanisa ambalo uko, kwenye kusanyiko ambalo upo, waombaji wana nguvu, wana thamani kiasi gani? Waombaji wengi hawatambuliki, hawathaminiwi, hawana nguvu. Lakini nataka nikuambie siri kubwa kubwa kabisa iliyopo ni katika kitengo. Kikifanya kazi vizuri, kitengo hiki cha maombi au idara hii ya maombi au kikundi hiki cha maombi, kanisa linastawi katika afya njema kabisa. Kwa hiyo nikasema nia yangu ni kukupa msukumo wa kuomba, uwe muombaji wa bidii na uombe kwa uaminifu zaidi. Unaomba kwa uaminifu zaidi, lakini uombe mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Kujifunza Biblia inasema nini juu ya maombi, ni kwamba pia hii itakuwa ni kitu ambacho ninakikusudia pia kwamba niweze kukufundisha. Tunasema hakika ni vizuri na inaweza kutusaidia kwa njia nyingi, lakini katika kozi hii na somo hili ni lazima kuelewa kwamba tunaelekeza nguvu zetu katika maombi halisi, maombi ya bidii, maombi ya kuomba mara kwa mara, maombi yenye shauku. Maombi ukiomba kwa namna hii yanakuwa na thamani kubwa kubwa katika ufalme wa Mungu. Sasa tutaendelea kujifunza, ziko aina nyingi za maombi na kwa leo mimi nitaishia hapa, lakini ninaamini sasa baada ya kutoka hapa tutaanza kujifunza vitu vingi kwa habari ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, Nikuchukulie mfano mdogo. Mungu alipokuwa akizungumza na Suleiman, Suleiman aliomba hekima, hakuomba kitu kingine. Mimi sijui mpendwa mtizamaji au msikilizaji wa chaneli yangu au chaneli yetu sasa hivi hapo, kwamba kama Mungu angelikupa nafasi moja tu kwamba labda niambie kitu cha msingi ambacho ungependa leo nikibadilishe katika maisha yako. Nilikuwa mahali fulani jana katika kusanyiko la jioni katika maombi ya mara kwa mara ambayo tunayafanya kila siku. Nikamuuliza mtu kwamba yamkini leo ungetaka uwe Mungu akufanyie kitu fulani katika maisha yako. Mwingine akasema ningeomba uzima, kwamba yeye anataka awe mzima. Sasa sikuelewa ule uzima ni upi, uzima wa uhai, kwamba awe na uhai au la. Mwingine akasema ningeomba niwe na upendo. Sikiliza mpendwa mtazamaji, na mimi ningekuuliza wewe hapo ulipo, yamkini kuna kitu ambacho unatamani kwamba Mungu angekibadilisha katika maisha yako. Unatamani kwamba leo hii Mungu angetokezea katika mahali ulipo akakwambia omba ombi moja. Na wakati mwingine katika YouTube channel yetu hapo chini, labda comment hapo tuone kwamba wewe ungeomba nini. Kuna mtumishi mmoja alitoa mfano akasema kuna watu fulani ambao walikuwa wanafanya zile anniversary, kumbukumbu za ndoa zao, walikuwa wameshakaa na takriban wanakaribia miaka 80. Alafu malaika akawatokezea ile siku ya sherehe wakiwa peke yao wamekaa. Akamuuliza mwanamke kwamba ungetamani nini kwamba leo Mungu akufanyie? Akasema ningetamani nipate tiketi za ndege nisafiri dunia nzima. Kwa hiyo kufumba na kufumbua, mzigo wa tiketi ukawa mikononi mwake, full booked, umelipiwa na kila kitu, kwamba sasa tembea, kwa sababu ndio maombi uliyoyaomba. Alafu akamuuliza yule baba kwamba wewe ungetamani iwe nini? Akasema mimi natamani kwamba leo ningerudi niwe kijana wa miaka 16. Ningekuwa safi kweli kweli. Kufumba na kufumbua, akawa mdogo miaka 16. Kwa hiyo unaweza ukaangalia maombi au kile ambacho unataka kukiomba. Na ndio maana nikasema katika series ya vipindi ambavyo tunafanya, katika mtiririko wa vipindi ambavyo tunafanya, basi nimeona ni shauku kubwa sasa tuanze kujifunza vitu vya msingi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sulemani aliomba lile. Watu ambao nilikuwa nao jana, mmoja aliomba upendo, mwingine akaomba uhai, uzima. Mfano huu ambao nimekupa, mmoja aliomba tiketi azunguke dunia nzima, mwingine akaomba awe kijana miaka 16. Sijui wewe ungeomba Mungu akutendee nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hem tuangalie wanafunzi wa Yesu walifanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni msomaji mzuri wa Biblia, Yesu alipowakusanya wale wanafunzi wake, wapo watu wengi ambao walimuuliza maswali, lakini huwa napenda Petro alimuuliza, tumeacha kila kitu tukakufuata wewe, tutapata nini? Basi majibu yake utaendelea kucomment kwamba ni mstari gani ambao unasema andiko hilo, na yamkini Yesu alijibu nini. Lakini pia kuna mwanafunzi mmoja Yesu alipokuwa akiomba, alipomaliza kuomba, yule mwanafunzi akamwambia, Bwana tufundishe kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninalipenda hilo neno. Huyu mwanafunzi hakuona kitu kingine cha msingi cha kuomba, bali alimuomba Mungu au alimuomba Yesu kuwafundisha kusali. Na alienda mbele zaidi akasema, kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake kusali, wewe Bwana tufundishe kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo andiko linatoka kwenye kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka mlango ule wa 11, unaposoma aya ya kwanza na kuendelea, na ukisoma Mathayo, ule mlango wa 7, ukianza hata aya ya kwanza sio tatizo, lakini kwenye aya ya 7 huko ndio utakuta pia inaelezea namna ambavyo yule mwanafunzi alimuomba Yesu kwamba tufundishe kusali, manake tufundishe kuomba. Kitu cha thamani kabisa wao walichokiona kutoka kwa huyu anayemwamini ni maombi, na waliamini kabisa kupitia maombi basi kuna kitu ambacho kitaenda kufanyika katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika vitu ambavyo nataka nikwambie mpendwa mtazamaji, ambavyo shetani anapigana navyo, huwa mara nyingi tunajua kwamba kupitia maombi tumemshinda shetani. Ni kweli, lakini shetani anaingia na wewe hata unapoingia katika chumba cha maombi kufupisha ule muda. Nilishawahi kufundisha sehemu nikasema, unaweza ukawa labda siku hiyo ndio umebandika maharage na umeweka maji ya kutosha kabisa, ukashangaa umeingia katika maombi, sufuria linaungulia kule, kama ni mama Na yamkini unaweza ukawa umeingia kwenye maombi, unaanza kuingia kwenye maombi, nyakati hizo hizo anakuja mtu ambaye ulikuwa unamdai, ndio anakuambia nimekuja sasa, kwamba labda mama au baba, kaka, nani amekuja. Kwa unajikuta unaacha yale maombi, unatoka kwenda kumsikiliza yule mtu. Katika vitu ambavyo shetani anapigana navyo ni kukubana kwa kadri anavyoweza kupunguza muda wako wa maombi. Nilikuwa nawatia moyo watu fulani kwamba ni swala zuri sana, swala zuri sana kutambua kwamba imetupaswa sisi kuomba. Kuna watu wanaomba mara tatu tu kwa siku na kwenye chakula na sala ile ya zamani, si tulifundishwa sala ya zamani mno nikiwa niko hizi shule za chekechea. Kwa mtu mpaka leo hana advancement yoyote, hana advancement yoyote ya maombi, bado anaomba yale maombi. Sio mbaya, lakini muombe Roho Mtakatifu atakapoingia ndani yako aweze kukufundisha namna gani nzuri iliyo bora, ili kuprove kwamba wewe unakuwa. Kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyafahamu na ninatamani nikufundishe uweze kuyaona. Neno la Mungu linasema ni lazima sisi tuwe tayari kulisikia neno la Mungu, lakini pili tuwe walimu wa kuwafundisha wengine. Usipofanya hivyo, ina maana hata wewe mwenyewe hautakuwa kiroho, utabaki kuwa mtoto na utaendelea kutamani mafundisho ya kwanza. Lakini neno linasemaje? Kwamba chakula kigumu ni cha wale waliokomaa na waliozoezwa akili zao kupambanua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi lazima tukue katika maombi. Kwa shetani anatubana na anajaribu kwa kadri anavyoweza kuvunja na kupunguza kabisa muda ambao tungeliweza kuomba. Huwa anasema zawadi nyingine nzuri kumrudishia Mungu, kumrudishia Kristo ni maombi. Mungu ametupa masaa 24. Huwa nawafundisha watu nawaambia katika masaa 24 Mungu kwanza amekupa siku moja tu ya kuishi, siku moja tu, na ikikamilika hii anakupa katika masaa 24. Na katika masaa 24 manake kama ilikuwa umtolee Mungu 10% ya masaa ambayo amekupa, ilitakiwa ukae katika uwepo wa Mungu masaa 2.4. Manake ni lazima ukae ukilitafakari neno la Mungu, ukilisoma neno la Mungu, ukilidadavua, ukiwafundisha wengine, ukiwahubiri. Nimesema kabisa kwamba katika kazi ambazo Mungu ametupa, unaweza ukawa una ajira. Biblia inasema kwamba ajira malipo yake ni ujira, lakini hiyo ni ajira ulionayo, lakini Mungu alikupa kazi ya kufanya aliposema enendeni ulimwenguni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Marko anasema, Marko 16, Marko mlango wa 16 aya 15. Huo mstari ambao nimeutamka unatoka katika kitabu cha Mathayo 28. Huu wa Marko 16:15 anasema enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kuna mahali mimi nilikuwa nafanya vitu fulani alafu watu wanasema kwamba huyu wakati mwingine anachanganyikiwa. Hapana, hata viumbe vingine vina uwezo wa kusikia na kulitii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana unapokuwa unaingia katika maombi kuhakikisha kwamba unaomba precisely kwa ule muda uliohitaji kuomba bila kuvunjwa. Kuna watu ambao mimi nimewaona wakiingia tu ibadani anasinzia. Kuna watu wakiingia kwenye maombi tu, anapoanza kuomba unakuta vitu vinaanza kuvurugana, kuparagana, kile ambacho ametegemea kuomba haombi. Yamkini hata wewe ni shahidi. Wakati mwingine unataka uombe kwa muda fulani kuhusu kitu fulani, unajikuta huombi kwa ule muda na huombi kile kitu. Inatakiwa ujiulize ni kwa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anakuhamisha kutoka sehemu ambako ulikuwa unatakiwa ufundishe lile somo au uombe kwa ajili ya kitu fulani, anakupeleka kwenye kitu kingine, unaenda kuombea tofauti na kile ambacho ulipanga kukiombea na ulikuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maisha yetu ya kiroho, nilikuwa nimesema na niliwafundisha watu jana kwamba fikiria pumzi ulio nayo wewe ungekuwa unalipia, alafu mwili ulio nao Mungu angekupangisha. Chakula unachokula uwe unatafuta kama unavyotafuta sasa, unaweza ukafikiri ni kwa nguvu zako, lakini nataka nikwambie hupati hiyo riziki kwa nguvu zako. Lakini pia mashine ambayo Mungu ameiweka katika tumbo lako inayomeng'enya chakula ungekuwa unalipia, au maisha yako yangekuwa ni ya kujichaji kama unavyochaji simu yako. Sijui ingekuweje. Nafikiri kwamba Mungu angefanya hivyo, tungekuwa na adabu kweli kweli katika maisha ya kiroho, tungemtumikia Mungu vizuri.
Lakini Mungu amekupa vyote bure, na anakutaka wewe kama wakili basi kuzishuhudia kazi. Endelea. Nilikuwa nafundisha nasema kwamba hawa waliomba wanafunzi wa Yesu. Huyu mmoja akasema utupe leo riziki yetu, mwingine akasema utupe sisi siku kwa siku riziki yetu. Na neno la Mungu usifikiri tu katika mkate ambao unautumia, riziki ya kawaida ambayo unaitafuta. Lakini kitu cha msingi cha kugundua pale ni kwamba Mungu alikuwa anahitaji pia tuendelee kumtegemea siku kwa siku. Mungu anakuhitaji umtegemee yeye kila siku katika maisha yako, na sio tu kwa habari ya riziki ambayo unaipata ya kimwili, lakini pia katika chakula cha kiroho. Manake Mungu akulishe mikate ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasoma vitu vingi. Niliandika pia, nafikiri tutakuja kujifunza wana wa Israeli. Biblia inashuhudia kwamba wale ambao hawakuwa na bidii ya kutembea, ambao walikuwa wanatembea nje ya lile wingu, walishambuliwa na mataifa mengine na wakafa. Manake hata sisi tunapaswa kuwa na bidii katika kumtumikia Mungu na kulitafuta kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoomba, huwa nawaambia watu mara nyingi, unapoomba, unapokuwa katika maombi, unaachia baraka kwa kinywa chako, lakini pia unavuta nguvu ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu unapovuta ile hewa kuingia ndani. Neno la Mungu linasema nikaribieni nami nitawakaribia. Manake sisi imetupasa kabisa kumkaribia Mungu. Na ningekutia moyo pia katika maandalizi ya kusoma vizuri hii kozi ambayo tunaenda kuianza, basi pata muda kila siku, kila siku wa kuomba. Kila siku tenga muda maalum kwamba muda huu mimi nitaingia katika maombi kumuomba Mungu wangu. Tenga. Mimi nilipokuwa katika ofisi za watu nilikuwa nimejiwekea kamuda kangu ambako nakaa na mtafakari Mungu, sifanyi shughuli nyingine. Ningekutia moyo na wewe sasa kwamba tenga muda huo wa kumuomba Mungu, kwa sababu katika hiyo itatusaidia tunapokuwa tunaingia katika kujifunza somo hili la maombi kupata majibu yatakayo kutoa sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine katika ulimwengu wa kiroho. Tenga huo muda. Kuna watu wanaona hakuna haja ya kuomba, kwa hiyo hata akipata chakula atakula, lakini hana haja ya kushukuru, kwa hiyo yeye anaishi hivyo hivyo anavyoishi. Mwingine hana haja hata kuomba ulinzi usiku anapoenda kulala, unaposafiri, unapoamka asubuhi, unaona unakiweza kila kitu katika nguvu ulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio kweli, unajidanganya. Jifunze kumwomba Mungu na kumshukuru Mungu kwa kila hatua ambayo unaipata. Kwa hiyo watu wengi hawaoni, na badala yake wengi ambao wanajiita Wakristo unakuta ni watu ambao wanakuwa wanaingia katika maombi mara moja tu kwa wiki, na yamkini masaa mawili au moja tu. Wengi ibada ya asubuhi saa 12 akiingia ametoka anaendelea na shughuli zake, na hamkumbuki Mungu mpaka itakapofika tena Jumapili. Kwa hiyo ninakusii kwamba jifunze neno la Mungu. Na kama kanisa linakuwa ni la watu wale wanaoingia kanisani siku moja tu, kanisa hilo linakuwa ni balaa. Yaani humo ndani lazima kuwe kuna balaa kweli kweli. Lazima kuwe kuna balaa. Tutajifunza. Na watu wakati mwingine watu wanajiuliza kwamba ya nini tufanye vitu kama hivyo, kuomba na mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi nataka tutakapokuwa tunaenda kusoma kozi hii, basi tupate majibu katika vitu ambavyo tunaviomba. Na usitafute majibu yako, lakini wakati mwingine tafuta kupata majibu ya kimungu yatakayokusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Basi tushukuru Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, na kushukuru kwa ajili ya mtizamaji wangu kwa muda huu Bwana aliyoutoa kwa ajili ya kulisikiza neno lako Bwana. Yamkini nimeongea visivyo na nimesema, Mungu mwenye rehema, yamkini yaliyo yangu Bwana ukanisamee. Unipe toba yako Mungu mwenye rehema, nikakaze mwendo katika kutumikia wewe Bwana. Lakini mtumishi huyu ambaye amechukua muda wake Bwana kukusikiliza wewe, Roho Mtakatifu akaendelee kumfundisha huko huko aliko Bwana, na azishuhudie kazi zako. Bariki kazi yake, bariki ajira yake, bariki familia Bwana, watoto uliyempa, bariki biashara, mashamba, mifugo Bwana, bariki hata anga ambalo yuko mahali pale, akapate kuwa mtu wa baraka na watu wakakujue wewe kupitia yeye, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.